Shalom, shalom wapendwa, natumai mko sawa, natumai Mungu amehifadhi, anawalinda nako nanyi hadi wakati huu. Leo ningependa tujifunze kitu ambacho kinalemeza kanisa, kitu ambacho kinafanya Wakristo wasiwe shupavu, wasiwe na nguvu, wakuwe vuguvugu. Naongelea kukashifu unafiki, kukashifu unafiki, unafiki. Unajua Yesu aliishi akikashifu unafiki, unafiki ya Wafarisayo, Wasadukayo na walimu wa neno. Alikuwa anawakashifu. Ukisoma Mathayo 23 ni sura ambayo Yesu alishinda akikashifu unafiki ya Wafarisayo. Siku hizi si ati hatujui, lakini tunaogopa. Oh, usiguze mpakwa mafuta. Lakini Biblia yenyewe ni Biblia, kitabu cha kukashifu, kuelekeza, kuonya na kuelekeza kwa njia ya utakatifu. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili 3:16, na Mungu mwenyewe anasema kitabu cha Timotheo wa pili 5:20, wakashifu hadharani ili wengine waogope. Kwa hivyo maana hatukashifu hizi tabia za kifedhuli, hizi tabia mbovu, inazidi, inatanda, inasambaa, inaambukizana. Maana kuna mtu akukashifu, na pia usipokashifu dunia itakashifu. Kitabu cha Waebrania 12:1 inasema tumezingirwa na mashahidi na wingu la mashahidi. Kwa hivyo usipofanya, wengine watafanya. Dunia ikifanya, itafanya kwa dharau. Dunia ikifanya, itafanya kwa uwazi, na itakuwa aibu. Tuliona yule anaitwa Angel Ubag wa Zimbabwe alimulikwa na BBC. Si ati watu wako wanajua ako kwa money laundering. Watu kama kina Bushiri Shepherd wa Malawi wana ubadhirifu wa fedha, yani wanaibia nchi zao, wanaenda kuwekeza Afrika Kusini. Dunia inawamulika, si ati hatujui. Wale wachungaji ambao wako na mahusiano mbadala, usharati, wanajulikana, lakini tunakosa kuwakashifu. Kwa hivyo wanaendelea tu, inakuwa ni tabia, wanaendelea tu, wako kwa madhabahu, tunajua, lakini hatuambii. Hii ni kitu ambacho inaharibu huduma, maana watu ni wanafiki. Sitaki kugusa, sitaki kumkosea, hey, ako na umati, ako na wafuasi sugu. Hapana, Biblia inatuambia tuweze kukashifu unafiki, licha ya mtu yoyote yule, awe askofu, awe nabii. By the way, hakuna nabii. Kitabu cha Luka 16:16 inasema nabii wa mwisho alikuwa Yohane Mbatizaji. Na ukisoma kitabu cha Ibrania 1:1 inatuambia hiyo wakati ya kale ndio Mungu alitumia manabii, wakati huo anatumia Kristo, na Kristo ako kwa neno lake. Ukisoma kitabu cha hata Wakorintho wa kwanza 13 inasema unabii itaisha. Kwani nakwambia hivyo? Watu wengi ni wanafiki katika hiyo huduma ya unabii, wanataka kusema au ni nabii. Ukiangalia Matendo ya Mitume, ni nani alienda kwa nabii? Kutoka sura ya kwanza hadi 28. Pale ndipo kuna unafiki nyingi. Oh, ni nabii, kwa nini anafanya miujiza? Na alikuambia kila nabii lazima afanye miujiza. Yohane Mbatizaji, Yesu anasema kuna anayemzidi, na Biblia inasema hakufanya hata miujiza moja. Unafiki tupu. Niliponesha unafiki, unapatia mtu ndizi kwa mitaa, unaweka kwa video.
Unafiki ndio watu waone mimi niko na roho pana, mimi ni mtu ambaye moyo mnyofu, mimi ni mtu ambaye napenda watu, mimi ni mtu ambaye nafadhili watu. Unafiki. Yesu anasema ukiomba, ukipatia mtu mkono wa kulia isijue ya kushoto ilifanya nini? Anasema ukipatiana hivyo na uweke kwa wazi, tayari umejilipa. Huwezi kufanya vitu faragani, huwezi kufanya vitu kisiri. Unafiki ndio inaongoza katika kizazi chetu. Tunapenda sana unafiki. Kila mmoja anataka kumpiku mwingine kwa unafiki. Kuna mchungaji mmoja maarufu anaitwa Pastor T. Ni mtu ambaye ni maarufu sana na anaongea sana. Nimehudhuria mikutano yake, nilisoma na dadake, lakini kuna unafiki ndani yake. Bahati alituambia yeye ndio mtu wa mwisho kumuombea. Tukamkashifu, tukasema Bahati unaguza mpako mafuta. Lakini nimejifunza kitu kwake. Kuna kaunafiki, maana akiongea anasema vile tunafaa tusaidiane kama Wakristo, tunafaa tukue hata na benki yetu, tunafaa tuinuane, tuwekezane, tujaribu hizo ndo mazungumzo yake. Lakini kampuni yake ya unga, ukiangalia siku alikuwa anazindua wale wanaitwa brand ambassadors, alijaza watu wa dunia ndio alikuwa pale, na brand ambassador at the face of the company, wale ndio alituwekea pale, ati hao sasa ndio watu wangu. Nuru na giza ina uhusiano gani? Maana pale kuna mkataba, ndio wafanye kazi, kuna mkataba. Na ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mungu anaongelea nini kuhusu ile mkataba kati ya wapagano na Wakristo? Mungu karibu adhibu yule ambaye anaitwa Mfalme Jehoshafat, maana alikuwa anafanya biashara na Ahabu. Mungu akamwambia hakuna nuru na giza mali zinapatana, lakini utampata saa hii ako mahali anahubiri, anaambia watu vile wapendane, na yeye mwenyewe haezi kufanya na content creator wa Kristo. Anatuzindulia watu ambao wanashinda kwa vilabu, wale ndio wanatuwekea pale, ati ndio face ya kampuni yake ya unga. Isitoshe, anafadhili Prince Indah siku 5 ya tamasha, yeye na Oga Obinna. Tunajua vitu ambao wanasimamia. Hao ni watu wapagano, watu wanashinda kwa vilabu. Wale ndipo mtumishi wa Mungu anatumia kalamu moja, wanaweka sahihi, unifanyie kazi. Na tuko na worship experience kila mahali. Hakuna siku kampuni yake tunaona pale inasimamia. Tulikuwa na Wilberforce juzi, Evelyn Wanjiru, nani Babete, hao watu wote, lakini unapata anafadhili Prince Indah na ako mahali sana ubiri, akiambia watu vile tupendane, anatumia lugha za theolojia, anatumia filosofia. Unafik mtupu, unafik mtupu. Una ati jamani, tuache unafik. Utahubiri usiambie watu wapendane aje? Una convince watu vile wanafaa inuane, na wewe unainua Prince Indah. Ile pesa unampa pale inaenda kufanya kazi gani? Ufalme gani unatukuza? Na si ati uko mbali, uko kwa hiyo tamasha tu, umevaa kofia, uko ndani ya gari unapiga makofi ati sasa nimepata Prince Indah. Kwani hakuna watu wanaweza kupush your brand? Hakuna Wakristo wanaweza kupush your brand? Na uko pale utahubiri vile Wakristo wapendane, Wakristo wajaliane, Wakristo wabebeane mizigo, ukitumia filosofia nyingi. Unafiki mtupu. Kwa hivyo Wakristo tukashifu unafiki, tutawajua kwa matunda ambao wanazaa. Unafiki. Show me your friend and I'll show you your character. Unafiki mtupu. Kwa hivyo Wakristo ni vyema tuepuke unafiki, tukashifu unafiki. Petero alikashifu, Paulo alikashifu Petero wakati alikuwa mnafiki. Kitabu cha Galatia anaongea hapa, anakashifu watu, anakashifu watu wa dunia, na pale anakula nao, akamkashifu. Mbona tukashifu watu? Kwani nani amezidi Petero? Na alikashifiwa na kakubali. Tuweze kukashifu unafiki katika mwili wa Kristo. Unafiki imezidi, maana watu wamenyamaza.
Tukashifu unafiki kanisani. Masalam.